Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza mimi nianze kwa kumnukuu aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba aliwahi kusema maneno yafuatayo. Alisema, binadamu hutazamwa katika maeneo matatu. Jicho la kwanza ni namna wewe mwenyewe unavyojitazama na kujifahamu. Jicho la pili ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anakufahamu na kukuelewa. Jicho la tatu ni namna ambavyo wenzako wanakutazama na kukufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza na maneno haya si nikichukua maumbile ya binadamu kama nchi na kumfananisha na binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama taifa ni namna gani tunajitazama? Tunajitazama kwa kujiwekea vigezo vya kujipima. Lakini wako wenzetu vile vile wanatutazama. Wanavyotutazama wanatuwekea vigezo vya kutupima. Sisi kama nchi sio kijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumeungana na dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha na Mipango, huu utakuwa ni mpango wa 4. Kwa heshima kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hatutoamua kama taifa ku-unlock mambo mawili ambayo wabunge wamekuwa wakisema humu ndani kwa miaka mitatu ambayo mimi nimekuwemo, hatuwezi kupiga hatua kama nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu asilimia 60 mpaka 70 ni wakulima. Hawa ndio drivers wa dream ya kuanzisha viwanda na kufanya kila kitu. Tunajenga reli ambayo tutasafirisha bidhaa. Tunajenga barabara ambayo tutasafirisha bidhaa na binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mazao ya kilimo, ya chakula yote na ya biashara yanaanguka kwa fakta za nje na fakta za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nimshauri waziri wa fedha. Kwa kuwa tunashauri katika mapendekezo haya, ninamuomba kwa heshima, hatua ya kwanza kurescue sekta ya kilimo anachotakiwa kufanya ni kuja na mpango wa kuanzisha Price Stabilization Fund. Tusipoanzisha mfuko wa shilingi 45,000, tuandike, atafanya haro kwa shilingi 40,000, atatumia mbolea ya kupandia kwa shilingi 65,000, atapalilia mara mbili kwa shilingi 25,000, mara mbili shilingi 50,000, atatumia mbolea ya kukuzia kwa shilingi 70,000, atanunua mbegu ya hybrid kilo moja shilingi 6,000, kwenye heka moja atatumia mifuko 8 ambayo ni shilingi 48,000. Mkulima huyu ataweka ulinzi, atavuna, atapakia, ataweka dawa. Ukichukua gharama yake ni karibu shilingi 650,000. Gawa kwa huyu amepata at the optimal best production tani 2 ni shilingi 325. Bei leo kilo moja shilingi 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima, tuchukulie zao la korosho. Tumbaku sisi imeanguka leo ni mwaka wa pili wa tatu. Nataka nitoe na huu ni ushauri tu. Ni ushauri, it is pure administrative. Leo Mheshimiwa Rais kachukua hatua akasema korosho inunuliwe kwa shilingi 3,000. Ushauri wangu kwa heshima Dr. Mpango, wafanyabiashara wamesema watanunua kwa shilingi 2,700. Waagizeni, nunueni kwa 3,000. Sisi kama serikali tutasubsidize hiyo shilingi 300 mnayopata hasara ili mkulima asipate hasara. Hatuwezi kutoka. This is the practice all over the world. Lazima tutengeneze a buffer plan kwa wakulima wetu. Tusipofanya namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara wanayopata wakulima, kitakachotokea, demand na purchasing power ya wakulima itashuka, ndio asilimia 60. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unatoka Dodoma, zao la zabibu, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nitampa kaka yangu Dr. Mpango, World Economic Forum wamefanya competitive index Report ya dunia wameturank sisi 100. Hii sio World Bank report ambayo imeturank 140 ambayo tumeporomoka kwa digiti 4. Hawa watu wa World Economic Forum wamefanya survey kwa ma CEO wa Kitanzania. Ma CEO wa Kitanzania na wafanyabiashara wa Kitanzania wametaja mambo matano ambayo ni matatizo katika nchi yetu kwa ajili ya kufanya biashara. La kwanza wamesema access to financing. La pili, right to own properties. La tatu, tax rate. La nne, tax regulation. Sasa mwenyekiti, mimi ninachoshangaa ni jambo moja. Serikali imechukua hatua nzuri ya kutengeneza document ya blueprint. Nachojiuliza, kwa nini wasilete sheria na kwenye document ya mpango kungekuwa na chapter inayoongelea tax reforms tutakazozifanya kutokana na document ya blueprint? Nilitarajia nione hili kwamba tutafanya mabadiliko ya kodi na regulations katika mwaka huu wa 19-20 katika maeneo haya baada ya document ya blueprint. Hakuna. Mwenyekiti, kinachotokea ni nini? Nashindwa kuelewa. Kwa nini tunaandaa kwa haraka mswada wa vyama vya siasa? Kwa nini tusilete sheria za kodi ambazo ni bottleneck to the economy? Kwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, what is our priority? Mwenyekiti, waziri wa fedha mimi namuonea huruma sana. Waziri wa fedha, na mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, na mimi naona kuna tatizo sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna tatizo kubwa sana serikalini. It's either mawaziri wameamua ama na wataalamu wameamua kutokufikiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ama wameamua kutegeana. Hakuna kitu kingine. Nachojiuliza, tumbaku inaporomoka. The biggest market sasa hivi ya tumbaku ingekuwa Middle East. What are we doing as a country? Far East, what are we doing as a country? Yani husiki, tunaambiwa tu tupunguze production. Tumbaku imekuwa shida. Leo korosho tunaenda kwenye crisis. Nataka nishauri, sisi hatuna control na bei za dunia. Tuna control na volume za ndani, na ili tuweze kuexpand volume lazima tujenge incentive. Kwa hiyo namalizia tu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Wizara ya Fedha njooni na mpango kamili chapter kwenye mpango Februari wa namna gani mnaokoa kilimo katika nchi hii kwa kuanzisha price stabilization, namna gani mnafanya tax reforms ili biashara ziweze kufanyika katika nchi yetu.
Mheshimiwa Bashe,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
asante sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.